Hajaonekana wiki moja. Usihoji mwenyekiti wako wa chama ambaye hajaonekana karibu mwezi mzima na siku tatu. Kwa hiyo hawa watu ni wahuni, wanatengeneza ajenda kwa sababu ni wakimbizi. Lissu yuko nje na wale vibaraka wao wale kina Didie, kina Asbet Ngurumo na kina Chahari, wale ni vibaraka ambao wako nje, na ili wajulikane na waonekane. Tundu Lissu, mimi kitu ambacho nashangaa, eti kila siku namuona anahojiwa DW, BBC, yani mavyombo ya magharibi yale yote, eti akitaka habari za Tanzania wanamhoji Tundu Lissu, wakati yeye Tundu Lissu sio Mtanzania sasa hivi, ni raia wa Belgium. Tundu Lissu ana uraia Belgium, sio raia wa Tanzania. Na nchi kama nchi wanatakiwa wafanye marekebisho ya katiba. Mtu anayekuwa anaishi nje miaka zaidi ya 7 alafu anakuja kugombea eti urais Tanzania. Amekaa nje tu anakuja kugombea urais Tanzania. Unajua wakati mwingine sheria zetu za ajabu sana. Kwa hiyo mimi ninachowaomba watu wawapuuze tu hawa, hawana maana. Wawapuuze tu. Mimi nakwambia ukweli.
Ningetamani kufahamu kuhusiana na vyombo vya Kenya, maana tumeona kuna baadhi ya video zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikizungumzia swala la Mheshimiwa Rais, lakini pia uligusia kidogo swala la vyombo vya Kenya kutoa taarifa hizi. Wewe kama msemaji ambaye umekuwa mwanaharakati huru, unasema unahisi wanatoa wapi hizi taarifa? Kwa sababu ndio ambayo inaonekana wamevumisha uvumi sana.
Ngoja nikwambie, mimi naomba nisome kwa sababu kuna kitu nilikiandika afu nikakiposti humu. Na kwa heshima kubwa sana naomba nisome kwa nini hawa wa Kenya wanadili na Tanzania sana. Maana nikisoma kitu ambacho nimekiandika itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa nini vyombo vya habari vya Kenya vinaiattack sana serikali hii? Kwa sababu kuna mambo mengi ya msingi. Na rafiki yangu mmoja pia amejaribu kudadavua. Katika hali ya kawaida huwezi kuona Wakenya ama vyombo vya habari vya Kenya vinamfurahia Rais Magufuli na serikali yake, kwa sababu kumbuka madini ya Mererani, unayakumbuka Mererani, Watanzania wenzangu ambao mnanitazama kwa sasa, madini ya Tanzanite soko lake kubwa ilikuwa ni Kenya na India. Soko lake kubwa ilikuwa ni Kenya na India. Na Tanzanite inachimbwa Tanzania, lakini soko kubwa liko Kenya na India. Kwa nini? Maanake uchumi wa Kenya, yani Tanzanite ilikuwa inachangia uchumi wa Kenya zaidi kuliko Tanzania. Rais Magufuli alipoingia madarakani akapiga ukuta pale Mererani wasiibe.
Wasiibe
Maanake nini? Maanake Wakenya wanajua kwamba moja ya changamoto walioipata kwenye mambo ya uchumi ni ukuta uliojengwa Mererani. Hiyo cha kwanza. Ukuta wa Mererani umewaathiri sana. Na kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya habari, baadhi ya Watanzania ambao wana weledi wa kuandika anakuambia kabla ya kujenga ukuta wa Mererani, Kenya na India zilikuwa ndizo nchi zilizoongoza kwa kuuza madini ya Tanzanite mwaka 2013. Kwa mfano, India pekee iliuza madini ya Tanzanite yenye thamani ya USD milioni 300 hadi, umeelewa? Milioni 300 za Kimarekani. Ikawa inahoji kama, yani Marekani inahoji hivi haya madini kweli yanatoka India na Tanzania au na Kenya tu? Kumbe Tanzania ndio tunazalisha haya mambo.
ndio source.
Ndio source. Mwaka huo huo Kenya ilisafirisha na kuuza nje Tanzanite yenye thamani ya USD milioni 100. Yani Kenya ilikuwa inauza madini ya Tanzanite ya thamani ya milioni 100. Tanzania tulikuwa tunapata nini? Sasa tangu ukuta kujengwa hali imekuwa ni ngumu kwa upande wa Kenya, kwa sababu sasa fedha ya Tanzanite inaingia kwa maslahi ya Watanzania. Sasa kuna baadhi ya Wakenya ambao hatuna ugomvi na Kenya, lakini Wakenya walikuwa ni wajanja kuliko sisi. Ndio maana nimesema kwamba baadhi ya viongozi wetu ambao walikuwa wanaongoza nchi hii walikuwa wana mapenzi mema sana na nchi hii. Unaruhusu madini ya Tanzanite yachimbwe. Mwalimu alikataa, wewe ukaruhusu. Alafu 90% ya madini hayo yanakwenda Kenya, India na nchi za wenzetu. Watanzania wakabaki wae tu. Lakini Magufuli amekuja kuweka ukuta pale na kuhakikisha kwamba madini ya Tanzanite yananufaisha Tanzania raia wake na nchi yake. Magufuli ametengeneza maadui wengi sana
Kwa maslahi ya wananchi.
kwa maslahi ya wananchi. Na jambo lingine, kwa mfano SGR, Magufuli anajenga reli ya kisasa. Kumbuka mtu wa mwisho kujenga reli ya kisasa, reli Tanzania alikuwa ni Mwalimu na Wajerumani kama sikosei. Wajerumani. Leo Rais Magufuli anatujengea ukuta. No, anatujengea reli ya kisasa ya Dar es Salaam Mwanza, baadaye Tabora Kigoma, baadaye Dar es Salaam Lindi Mtwara mpaka Songea. Hivi nani atafurahi? Hii reli ya SGR manake tuna bandari ya Dar es Salaam hapa, ni bandari kubwa sana. Kiuchumi hii reli itakapoisha tunaua bandari ya Mombasa. Ni ngumu sana Wakenya kumpenda Magufuli. Ngumu sana. Ni ngumu mno. Na hii reli mbali na kwamba itainufaisha bandari ya Dar es Salaam, bandari za Mwanza, bandari za nchi kavu, kuna vitu vingi ambavyo Watanzania pia watanufaika. Tukiachana na SGR, Magufuli anatujengea mradi wa Stiegler's Gorge au bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Tanzania mpaka sasa tunazalisha megawatt kama sikosei ni 1600, sijui kama zimefika. Lakini Magufuli anakwenda kutupatia umeme megawatt 2000 karibu na 15. Mahitaji yetu sisi kama nchi ni kama megawatt kama 1500 kama sikosei. Na tuna matatizo bado ya umeme katika na vitu kama hivyo. Hivi Mkenya atakufurahia wewe? Yaani anamfurahia vipi Magufuli ambaye anakwenda kuzalisha umeme pengine akawauzia hata Wakenya wenyewe? Na competitors wetu sisi kama nchi Tanzania ni Wakenya. Kwa sababu ndio maana wakati mwingine nimeangalia ni kati ya watu wanaonitukana sana. Wanakuambia fedha ya Kenya ina thamani kuliko ya Tanzania. Lakini kwa nini fedha ya Kenya ina thamani? Si ni kwa sababu tuliamini Kenya walikuwa ni wapambanaji na walikuwa ni wajanja. Wazungu wote wa Ulaya waliwekeza pale Kenya, wakachukua ardhi yote karibu nusu ya Kenya. Na Kenya wanaohodhi ardhi pale ni koo ile ya rais aliyopo kina Raila Odinga pengine na Waingereza na baadhi ya wazungu. Kwa hiyo wazungu waliiweka Kenya kama sehemu yao ya wakivuna mali, ilikuwa ni sehemu kama center. Wanakwenda Kenya hapo wanawekeza hivyo. Kwa hiyo ulikuwa ni mkakati wa nchi za magharibi. Ndio maana Wakenya nao wanajifikiriaga nao ni wazungu. Sasa Rais Magufuli ana spidi ya ajabu kwenye kuleta maendeleo ya nchi yetu. Na hilo jambo linawatisha Wakenya kwa spidi hii. Haya, leo kuna ujenzi wa viwanda nchini. Sera ya Rais Magufuli aliyoingia nayo madarakani ni ujenzi wa viwanda. Tafasiri ndogo tu ni kwamba tunakwenda kuingia kwenye ushindani mkubwa sana na Kenya, kwa sababu Kenya walikuwa na viwanda vingi tu. Lakini sasa leo Magufuli anajenga viwanda, unategemea hivi viwanda haviwatishi wa Kenya? Kwa hiyo vyombo vya habari vya Kenya na haya mambo ya kuzusha zusha na nini, unajua unapomwataki rais wa nchi manake unaharibu uchumi wa taifa husika. Yaani unapokuwa unasema rais yuko hivi, rais yuko hivi, rais yuko hivi. Huyu Happy Sunday. Kuna kitu ambacho mimi ninaona Wakenya hawezi kumpenda Rais Magufuli. Rais Magufuli ni mtekelezaji wa mawazo na kwa vitendo. Rais Magufuli amekuta nchi yetu ikiwa dhaifu hali. Lazima niseme, mimi siogopi kusema. Rais Magufuli ameingia nchi hii ikiwa dhaifu hali. Kumbuka kuna watu walikuwa wanachukua mishahara, mtu mmoja TRA pale anajilipa mishahara ya watu 17. Atampenda Rais Magufuli huyo? Yaani mtu yuko TRA analipwa mishahara ya wafanyakazi 17 mwenyewe tu. Yaani hiyo ni hewa.
Umeelewa? Ni mambo ya ajabu sana. Rais Magufuli amekuta kuna wafanyakazi hewa wengi tu. Sasa ukiangalia SGR, ukiangalia Ubungo Interchange, hivi leo Watanzania wenzangu niwaulize, kuna mtu alitarajia kwamba Dar es Salaam tutapata Ubungo Interchange kama ile? Nani alitarajia kwamba ndani ya miaka 5 Dar es Salaam itakuwa hivyo? Tumepata lile daraja la kwenda uwanja, kulikuwa na foleni ya hatari kukatiza kutoka Posta kwenda uwanja wa ndege, kulikuwa yani unatumia masaa zaidi ya 8. Leo kuna Mfugale pale. Nani alitarajia hayo? Sasa watu wanajua kwamba Rais Magufuli amenunua ndege 8 na huenda zikaja zingine 5. Nani atapenda? Kwa hiyo ndani ya nchi ana wapinzani ndani ya nchi ambao hawapendi rais amalize hii miradi, na ni wengi. Ndani ya nchi hii kuna watu hawataki Magufuli amalize hii miradi.